Naam, unatazama taarifa za Dira ya Wiki, karibu tena. Jaji Mkuu Martha Koome ametumiwa waraka wa kumtaka kushauri rais kulivunja bunge kwa kukosa kubuni sheria kuhusu usawa wa jinsia kwa mujibu wa kipengee 81b cha katiba. Waraka huo umetumwa takriban miaka 4 tangu alipokuwa Jaji Mkuu David Maraga kumshauri rais wakati huo Uhuru Kenyatta kulivunja bunge kwa kutojukumika. Akiwahutubia wanahabari jijini Nairobi, Daisy Amdany, mjumbe wa African Women and Child Features Services, amesema serikali haina budi kuhakikisha kwamba kuna usawa wa kijinsia katika nafasi zote za uongozi. Leo tumejikusanya kama wanahabari na vile vile viongozi kutoka sekta mbalimbali ambazo zinaangazia nafasi ya mwanamke katika uongozi nchini Kenya na hatua ambazo zimepigwa kufikia sasa, kwa sababu hadi sasa namna ambavyo tunajua ni kwamba hakuna sheria ambayo itahakikisha kwamba ile thuluthi 2 ya usawa wa jinsia katika uongozi inatimizwa, na ndio sababu tunajiuliza tatizo limekuwa nini? Mbona hadi sasa hiyo sheria haijatekelezwa? Tumeona viongozi mbalimbali wa jinsia ya kike wakiteuliwa katika nafasi tofauti za uongozi, ambapo ni jambo la busara sana, linaonyesha kwamba angalau kuna kitu ambacho kinafanyika katika jamii, lakini muhimu ni kutimiza mahitaji na matakwa ya katiba. Tunauaminia uongozi wa wanawake katika uongozi na kuwawezesha wanawake vile vile kuona kwamba wanapopewa hizi nafasi wanatekeleza wajibu waliotwikwa, kwa sababu hawapewi zile nafasi kwa sababu wao tu ni wanawake, wanapewa zile nafasi kwa sababu wao pia wameashiria kwamba wana uongozi, wana mambo ambayo wanayaleta yatakayosaidia katika kulijenga hili taifa.
As a country, I think it's very disappointing that we continue to push for this issue despite the political promises that have been made. Because you remember, the president, even when he campaigned, he promised we would have 50-50 of men and women in his cabinet. He didn't honor that. But he also promised that within 100 days, or at least within the first year, that he would put in place the necessary legislation.